Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu, nimefanya kazi hapa Kibaha na nashukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa Kibaha walimpokea kwa moyo mkunjufu. Na kuna jambo ambalo nilikuwa naliona katikati yetu, hasa swala la umoja, hasa kwa sababu makanisa ni mengi, lakini tulikuwa tunahitaji kuwa na umoja, na Mungu akawa ameniwezesha, tukaanza fellowship zetu, tukaanza mikutano, makongamano, na hatimaye mwisho tumetoa urafiki wa karibu. Na hata hivyo namshukuru Mungu kwamba kumbe wameliona hilo. Wangeweza tu mimi nikaondoka wakasema kwa heri, lakini kitendo cha kuniita hata kunipa tuzo, namshukuru Mungu sana. Yaani najisikia kufarijika. Na naweza kusema hizi siku mbili tatu nilikuwa najisikia hivi, lakini kutokana na hiyo najiona kabisa kabisa Mungu ana makusudi. Maana sikujua wala sikutegemea. Naona Bishop Mwina ananipigia simu kwamba wangependa kuniaga. Kwa hiyo namshukuru Mungu na mimi nimejisikia faraja. Na uzuri ni watu wanaompenda Mungu, ni watu wanaoipenda serikali yetu, ni watu walionipa mshikamano, ni watu waliokuwa wananiombea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa tuzo hii, na nashukuru Mungu hata kuiona mioyo yao ilivyo na shukrani au ya kutia moyo kwamba pamoja kwamba unaondoka, lakini tunataka tukupe alama ya kwamba sisi tulikupenda. Nami kusema kweli niwapenda. Siwezi kumpa kila mmoja award, lakini naamini maombi yangu ni kwamba siku moja Kibaha iwe tofauti, na kweli ina utofauti. Siamini kama kuna jambo linatokea kwa bahati mbaya au kwa kusudi baya. Mungu anasema tuwazie yaliyo mema. Na jambo moja nakiamini mno chama changu, nakiamini mno CCM. Unaweza kaona kwamba pale utoshi au zile kura ambazo zimepigwa, lakini nilivyoondoka hapa nilikuwa naondoka nikiamini naenda kushindana, na nadhani unakumbuka wakati naondoka nilisema naenda kushindana, na sio kubali kushindwa, sio mshindani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba na wale walioteuliwa mimi nawapongeza. Ninachoamini kwamba wote tunaweza, lakini sasa nafasi ni moja, lazima apate mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nawapongeza na naamini mimi sio mara ya kwanza. Last time sikupata, lakini bado niliendelea kupiga kampeni, na sasa hivi naamini kama nitapatiwa nafasi nitaenda pia kupiga vyama vingine kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Kwa hiyo mimi hiyo kwangu haikuwa shock kwa sababu nimezoea, na bado ninatumaini kwamba Mungu asipofungua mlango mmoja, iko saba itafunguliwa. Kwa hiyo naamini kabisa na sina lalamiko la kusema nini, lakini kama mwanadamu nilikuwa naona kwamba natamani kwenda kuwatumikia watu wa Tanzania kule bungeni, lakini sasa kutokana na utaratibu na uamui kwenda, lazima watu wakupeleke. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na nitaendelea kukienzi chama changu.
Kwa jina ninaitwa Bishop Emmanuel Lameke Mhina, ni kiongozi wa wachungaji makanisa mbalimbali ya hapa Kibaha mkoa wa Pwani. Tumekuwa tukikusanyika pamoja kila mwezi, tunakutanika kwa pamoja na pia tuna uongozi. Baada ya kustaafu Mheshimiwa Dr. Mchungaji Assumpta Mshama, kwa hiyo kukutana kwetu wachungaji tukakaa tukatokea wazo kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa serikali ni sawa, pia ni mtumishi wa Mungu, kwamba inafaa tuweze kuwaunda siku rasmi tuweze kumuaga. Kwa kweli Dr. Assumpta Mshama kwa kipindi chote ambacho amekaa hapa Kibaha kwa Pwani amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa na viongozi pamoja na jamii. Kwa kweli ni mchapakazi. Ni mchapakazi kwa sababu amekuwa akifanya kazi kwa uaminifu katika masaa yake ya kazini na ule muda wa ziada. Kwa kweli tumeona akiwa karibu sana na Mungu na akimtumikia Mungu kwa upana sana. Ameendesha makongamano ya makanisa mbalimbali na viongozi au wachungaji. Kwa kweli tumeona juhudi yake kwa kuwa imeleta matunda hata katika makanisa tunayoongoza. Wako washirika sehemu kubwa kwa kweli wamesifu, wamefunguka sana kutokana na mafundisho mazuri ambayo amekuwa akifundisha Dr. Assumpta Mshama. Kwa hiyo kwa yale mazuri ambayo ameyafanya Kibaha ndio ambayo yamegusa Kibaha mpaka akasema hapana, haiwezekani hivi, akaondoka bila kumwaga. Ndio maana ikabidi kwa wachungaji wakae na kuona kwamba kuna muhimu aje ili tuweze kumwaga rasmi kama amekuwa ni mama yetu na mlezi wetu Ili kwamba tuweze kumuaga wakati anapokwenda kupumzika baada ya kustaafu katika ya kazi. Kwa kweli bado pia tunaendelea kumhitaji huduma yake kwenye makanisa yetu ya Kibaha ili iendelee kusaidia kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Huyu mama yetu tumeshirikiana vizuri na mazuri ameyafanya Kibaha. Sasa namna gani tutatenda nini? Ndipo sasa maamuzi ya wa viongozi tukaona kwamba tumtunze tuzo hii ambayo yenye maandishi ili kokote atakakokwenda ajue Kibaha alikotoka ametenda mema na tunamkumbuka. Kwa hiyo tukampazia tuzo hii ya shukrani kwetu kwake kwa yale ambayo ameyafanya hapa Kibaha yaliyo mazuri.
Kwa hiyo ni mmoja wa makanisa ya madhehebu tofauti.
Huu ni umoja wa makanisa ya Kipentekoste yaliyo tofauti, sio kanisa moja, ni makanisa mengi ya hapa Kibaha. Yote haya Dokta ametoa ushirikiano nayo vizuri sana kwa kipindi chote ambacho amekaa hapa Kibaha. Yote hayo yanamtakia kila la heri.
Na shukrani mbele za Mungu na mbele zenu pia, Bishop wote, wachungaji wenzangu, kwa kunipatia heshima kubwa. Mimi ni nani hata niweze kukusanya watumishi wangu kama nyinyi eti kuniaga? Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwamba nimeishi na nyinyi vizuri sana na nitawakumbuka siku zangu zote. Mlinipatia nafasi ya kutumika, hiyo ilikuwa ni kazi ofisini kwa Mungu mwenyewe, na tukafanya mambo kwa pamoja kwa utukufu wa Bwana Yesu. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Mungu kunileta Kibaha, na sasa naamini kazi imeisha tayari, nitakuwepo kokote ambapo Mungu atakuwa ameniweka. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niseme kuna mambo mawili kwa nini Mungu hakuwa na hasara kunipeleka bungeni kipindi kile cha 2010 mpaka 15. Nataka niseme mambo mawili ambayo Mungu amenijibu. La kwanza, niliuliza maswali mara 5, kwa nini Tanzania haina ubalozi katika nchi ya Israeli? Mara ya kwanza nikajibiwa hivyo, yote mara 5 sikupata majibu ya kutosha. Lakini namtukuza Mungu, Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alipoingia tu, muda sio mrefu tukapata ubalozi na Israeli. Haleluya. Kwa hiyo maombi yangu ya kutaka, na nataka niwaambie, hakuna nchi itajiconnect na Israel ikawa maskini tena. Hakuna nchi itakuwa na Israel ikawa tena haina mwelekeo. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ajili ya rais wetu ambaye aliliona hili, na kipindi hicho nikiwa bungeni naye alikuwa waziri, lakini naamini katika ombi langu hilo aliona ni la muhimu na likatekelezwa. Kwa hiyo kwa macho yangu nimeona kusudi la Mungu pia kunipeleka kule bungeni wakati ule. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo Mungu amelifanya mbele ya macho yangu, katika kipindi cha bajeti nikiwa bungeni, bajeti ya waziri mkuu nilikamata shilingi nikasema sitakubali kama bajeti hii ipite bila kunijibu kwa nini kura za kitaifa za ubunge wa rais zinafanywa Jumapili. Bwana asifiwe sana. Nikasema sitoi shilingi mpaka mnieleze kwa nini na kwa nini uchaguzi unaokuja tusifanye Jumatano, Alhamisi, ule ule ambao tulikuwa tunamaliza. Zilienda mpaka jioni, nimekamata shilingi. Usiku saa moja Mheshimiwa Mhagama akanitoa nje, akanibembeleza kusema, Mama Mshama, tunakubali, ni kweli si sahihi, ni siku ya Mungu kuabudiwa, ni siku ya Wakristo kwenda kwa Mungu wao. Kwa hiyo tunakubali uchaguzi unaokuja 2020 Hatutafanya uchaguzi Jumapili, hivyo na kuomba utoe shilingi, urudishe shilingi ili bajeti iweze kupita. Haleluya. Nikasema kama umeniahidi na umeahidi mbele za Mungu, maana namtetea Mungu wangu, na sitaki mfanye Ijumaa kwa sababu Waislamu wanaenda msikitini, msifanye Jumamosi kwa sababu Jumamosi wa Sabato wanaenda kwa Mungu wao, na msifanye Jumapili kwa sababu sisi Wakristo tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Na huwezi kuniambia niache Mungu niende kupiga kura. Kwa hiyo namtukuza Mungu mno kwa ajili ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameamua uchaguzi wa mwaka huu utafanyika siku ambayo sio Jumapili. Kwa hiyo kusudi la Mungu la kunipeleka bungeni wakati ule lilikuwepo, na najivunia hilo, na hata sasa bado nilikuwa namwambia Mungu, yamkini amekataa makusudi, Mungu nipeleke tena, labda kuna jambo lingine sijamalizia. Kwa kuwa hajanipeleka, lakini naamini kwamba maswali yameisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ninayo furaha, haijalishi sijapata, lakini Mungu wangu anaijua kazi yangu. Amen. Na mengine ambayo singependa yawe kwenye media, lakini ilitumika vizuri wakati ule wa katiba. Kwa upendo, umoja unazaa upendo, umoja unazaa mashirikiano, umoja unajenga imani. Bwana asifiwe sana. Amani. Amani haiwezi kupatikana mahali popote kama watu wako pamoja. Tuna amani wakati tunapigana, wakati hatuko pamoja, kila mtu ana lugha yake. Na nataka kusema Kibaha, sijui wilaya zingine, lakini hata huko ninakotoka mimi sikuwahi kuona kama Kibaha Waislamu na Wakristo kukaa meza moja mkamsema Mungu, kila mtu na Mungu wake, na watu wakaelewana. Hebu tujipige makofi kwa amani. Ni jambo la tofauti, na Mungu awabariki sana. Kumbe inapendeza hata sasa hivi, inapendeza kama nyinyi tukikaa na mabishopu wetu na wachungaji kwa pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu. Maisha yangu yanategemea Mungu. Na uzuri mimi ni mchapakazi, wako kweli, hiyo wala haizudii. Kwa hiyo hata mheshimiwa anaweza akalala siku huyo hawezi kuja kufagia Ikulu kidogo, kwa hiyo naenda nafagia fagia pale na mambo yanaenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaamini mimi ni mmoja wa Tanzania, na walioenda na wale Mungu anakusudi nao kuwa mle ndani, na sisi tunaobaki nje tuwe na umoja. Umoja ni nini? Umoja ni kutoa moyo, kulazimisha hizo hapa kila mchungaji lazima uchague fulani. Wewe pole pole nenda kwenye kaboksi kwa amani, weka mtu unayempenda, lakini usimsahau John Pombe Joseph Magufuli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani fanya yote usimsahau. Tumeona mambo mengi, ameendeleza mengi, tuendelee na sisi kumweka mbele za Mungu na tuendelee kuiombea Tanzania. Ninachoamini ni kwamba nyinyi ndio mtaiweka nchi katika amani.
Tunamshukuru Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kukuleta Kibaha. Hakika umekuwa ni baraka kwetu. Mwisho tunakutakia heri na baraka na mafanikio katika utumishi wako. Aidha, tunamwomba Mungu akukumbuke katika uteuzi nafasi nyinginezo.
Soma, imeandikwa Kibaha Pastors Fellowship. Thank you, Mom, for your support. We love you. Tunakukumbuka daima. Karibu tena Kibaha.
Hiki ni chuo cha Biblia. Mchungaji ukiwa nacho kitabu kama hiki inatosha kuwa na darasa la kuwafundisha wachungaji na watu wengine. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kwa niaba ya kanisa, mama.
Amen. Wow. Amen. Fimbo ya mchungaji, kwa kweli nitatembelea. Maelfu ya watu walikunywa chupa za watu mmoja mmoja, tulitengeneza 50,000 na zote tuna uhakika watu wamekunywa. Kwa hiyo, na uzuri wa Mungu ni kwamba hiyo dawa nilipoleta, ningependa niliongee, nilisita kwanza, nikasema Mungu, dawa ya kienyeji itakuwaje? Nikaenda nyumbani nikatafuta dawa. Mungu akanipa mistari, nadhani unaweza kusoma kwenye Samuel, watu Mungu anasema hivi kwamba nimewapa miti kama matunda na majani yatakuwa dawa. Baada ya hivyo ndio maana nikasimama kidete kuhakikisha kwamba tusije tukajidanganya au tukafa wakati dawa ipo, kwa kuwa eti dawa si imani. Kwa hiyo kipindi hiko Mungu mimi mpaka nafika hapo, watu wa Mungu, tangu nimeokoka na zaidi ya miaka 30. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa sinywi dawa na nilikuwa sipati shida, lakini shida ilipokuja nikasema, Mungu, je, hii dawa tunywe? Nikaenda kwenye neno, na kuna mahali pengine amesema kwamba matunda, lakini hii dawa kwa mataifa yote. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nami alinitumia kwa sehemu, na naamini katika hili mtumishi wa Mungu mmoja akasema, Mungu nikumbukie kwa hili ulilotendea watu.